Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika shukrani za dhati ni zake yeye Allah Tabaraka wa Taala aliyetupa taufiki kufika sehemu kama hini kwa malengo ya kupeana nasaha na kwa malengo ya kupeana miongozo yanayofungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Thania, ni mshukuru al-akh aliyetangulia kufanya utangulizi wa kutukaribisha na akasoma ma tayassara min al-Quran. Allah mjaze kila la khairi na amwekee katika mizan ya hasanati yake kesho siku ya Kiyama. Na sisi tuliohudhuria hapa, naona mashallah mama zetu, dada zetu, Allah vile vile atujaze kila la khairi na atupe nyoyo za kupenda dawa na kupenda dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa munasaba kama huu, nikiwa mbele ya mwalimu wangu, mzee wangu, shekhe wangu Fadilatu Sheikh Ali Ahmed Bahero, unwani ambayo atakayo kwenda nayo katika kikao hichi kifupi insha Allahu Taala ni kwa unwani inayosema heshima ya mwanamke katika dini ya Kiislamu. Ni ipi heshima ya mwanamke katika dini ya Kiislamu? Unwani hii au maudhui kama hii tutaigawanya insha Allahu subhanahu wa ta'ala katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, makanatul mar'a qabla al-Islam, mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa vipi, akichukuliwa vipi, akiishi vipi. Nukta ya pili ni makana ya mwanamke baada ya Uislamu, kwa maana baada ya Uislamu kuja, hu mwanamke alikuwa yuko vipi na akiishi vipi na akichukuliwa vipi. Kisha nukta ya tatu, hali ya mwanamke ilivyo hivi sasa. Nukta hizi insha Allahu Taala ndizo ambazo atakazozizungumza Sheikh biidhnillahi alkarim. Mimi kama mwanafunzi wake ningemuomba kwa taadhima kubwa sana nizungumze mawili matatu katika haya au pointi ya kwanza na ya pili. Na kufanya hivi ni kwa sababu tu nataka na mimi niwe nitazungumza mbele ya mwalimu wangu. Vile vile najua kulingamana na siha yake na afya yake hawezi, yule Sheikh Bahero wa zamani siye wa hivi sasa, na sote tutafikia hii sauti ambayo mnaisikia hivi sasa ninazungumza, baada ya miaka kwenda nikija tena hapa, basi itakuwa pengine insha Allah kuna na mwanafunzi wangu naye atazungumza kwa niaba yangu. Shekhe, ningekuomba kwa taadhima, kwa ruhusa yako uniruhusu niseme mawili matatu insha Allah. Shukran. Ndugu zangu katika iman, tukianza na mwanamke kabla ya Uislamu. Ukisikia kitu kabla ya Uislamu ni kwa kuwa ilikuwa hakuna dini, ni asrul jahiliya, wakati wa jahiliya. Sasa mwanamke katika wakati huu aliishi kwenye kipindi kigumu sana, alipitia kipindi kigumu sana, Kiasi ambacho kwamba twakubaliana sote hakuna kipindi kigumu ambacho mwanamke alipitia kuliko hicho. Alifanywaje? Alikuwaje? Mwanamke kipindi hichi cha ujahilia, watu walikuwa yakrahuna wiladataha, wakichukia kuzaliwa kwa mwanamke, chuki kubwa sana, kiasi ambacho ilifikia mtu yuko tayari kumzika binti yake ili tu asipate aibu. Na mimi nayagusia tu, shekhe wangu mzee wangu atayafafanua zaidi, kwa sababu ni mtu ana khibra zaidi na haya ameyazungumza sana. Ifikie mtu atakakumzika mtoto wake ni kwa kuwa ni chuki ambayo haielezeki. Mwenyezi Mungu anasema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Almauudatu ni albint tudfanu hayya, azikwa akiwa hai mpaka yuafa. Bali Sheikh ataeleza wale waliowatupa mabinti zao kwenye visima, ni visa hivi na tutafaidika sote. Mtu umzike binti yako akiwa hai ni chuki ambazo hazina mfano. Na akisalimika mwanamke kuzikwa, kwa maana akasevwa asizikwe, basi pia hajapata salama, ataishi maisha ya unyonge sana. Hana kurithi, hashauriwi, hana cheo chochote wala hana hadhi yoyote mbele ya umma. Kwa hivyo ataishi maisha ya unyonge, maisha ya uonevu. Anayekuja yoyote kama mwanamume utakwenda kulingamana na baba anavyotaka, sivyo unavyotaka wewe. Na mumeo akifa, hata akawa na mali kiasi gani, na wewe hata ukawa fukara kiasi gani, huruhusiwi mali ile wewe kuirithi. Haya ni kwa ufupi tu katika kipindi kabla ya Uislamu mwanamke namna alivyokuwa. Uislamu ulivyokuja, ndugu zangu, rafaa hadhihi almadhalim, ikaondosha ikainua dhuluma hizi ambazo mwanamke aliyekuwa akifanyiwa, ikamfanya yeye ana haki katika sehemu nyingi sana. Kwanza akamfanya sawa katika kuumbwa, kwamba yeye pia ni kiumbe. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Na katika amali vile vile akawekwa sawa, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mungu akamuweka katika orodha ya wale watakaolipwa watakapofanya mambo ambayo ni mema. Ukija kwenye zawaji, hapo ndio usiseme Uislamu ulimuinua mwanamke kikweli kweli. Yale madhulma na ule unyonge aliopitia ikawa hakuna tena. Tunajua sote, twajua lakini hatufuati. Twajua nini? Twajua baada ya Uislamu kuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema la tunkahul bikru hatta tustadhan, bikra haolewi mpaka aombwe ruhusa. Mambo ya kibaharia na mambo ya kimilamila, mfuate mimi namtaka huyu, nenda, hakuna tena. Ni mwanamke akubali mwenyewe, aitwe kama ni mjomba yuko Mombasa, mwingine yuko Malindi, mwingine ami yake yuko Tanzania, waitwe. Kama hawawezi kuja wapigiwe simu, haye mtoto wenu amepata kheri, amekuja kutakwa. Waje pale, haya mama, kuna fulani amekuja kadhaa kadhaa, wasemaje? Akisema sitaki, munatakiwa wajomba na maamo na majido mfunganye, kila mtu arudi kwake. Hakuna masala sijui ukubali usipokubali huna radhi zangu. Haya mambo ya Kiswahili na mambo ya mifuko ya watu na mila mila nyingi, lakini dini iko wazi, la tunkahul bikru hatta tustadhan. Daraja hii ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu hakuikomesha hapo, akaweka mahari, wa atu nisaa saduqatihinna Nihla, si kwamba nenda tu, kisha akamfanya yeye pia ni kiongozi katika nyumba. Walmar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, au kama qala alayhi salatu wassalam, mwanamke vile vile ni mwenye kuchunga katika nyumba ya mumewe. Ana amri kwa watoto kusema nataka hivi, sitaki hivi, na mengine mengi mengi ambayo Uislamu ulipokuja uliyaweka na ukamwekea mwanamke mikakati. Mume akifa anafaa na ana haki ya kurithi. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, na ayat nyingi sana zinazoonyesha mwanamke kwamba anastahiki yeye kufanyeje, yeye kurithi, kinyume na vile ilivyozoeleka na ilivyokuwa mwanzo. Haya ndugu zangu katika iman ni machache katika yale ambayo shekhe pengine atayaeleza. Mwanamke Uislamu ulivyokuja alikuwa vipi. Nukta ya tatu sitaki kuigusa kwa sababu hii nukta ya kwanza na ya pili alotufundisha yeye katika masomo. Hichi ni kitabu nakumbuka, Tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat cha Sheikh Saleh Al-Fauzan. Mwanamke kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Mwanamke hivi sasa alivyo, mimi siwezi kusema kitu kwa sababu bado sijaona chochote katika maisha ya dunia. Yeye ni mzee wetu zaidi, mwalimu wetu, amepitia mengi, ni mtu mzima, ajua hali ilivyo na mwanamke alivyotoka mpaka sasa hapa alipofika. Nafasi hii ningependa sote kwa ujumla tumsikilize kwa makini, atufahamishe ikiwa tulipotoka kwenye unyonge wanawake mkaletwa kwenye izza, huu ubora na huu utukufu Mungu aliyowapa bado tunao ili tuuhifadhi. Atatuambia tuuhifadhi vipi, na kama hatuna tutafanya vipi ili tubaki nayo, na yapi ambayo yatatuharibia, na ni nani hasa anayetaka mwanamke arudi kama vile mwanzo. Haya kwa ufafanuzi mwalimu wangu shekhe wangu ataeleza. Napenda mimi kusimamia hapa na nisichukue muda mrefu, atueleze hali iko vipi. Baada dhalika mwisho tutoe nafasi ya maswali. Sheikh, tafadhal mashkuran majura.